Siku ya Jumapili, stori kubwa ilikuwa ni stori ya Whozu kutangaza kuachana na management yake ambayo amefanya nayo kazi kwa muda mrefu. Nazungumzia Too Much Money, ambayo huko ndani kiongozi ni Fred Vunjabei pamoja na rafiki yake ambaye ni kaka yake Whozu, Frank Knows. Sasa siku ya jana Jumatatu lilitoka andiko, halikuwa rasmi kutoka Too Much Money, lakini lilitoka andiko kutoka kwa bosi, moja kati ya mabosi wa Too Much Money Management ambaye ni Fred Vunjabei, ambaye yeye alithibitisha wazi kwamba wao kama Too Much Money hawatomlipisha pesa yoyote Whozu, kwa sababu walikuwa wanatamani tu wafanye kitu na yeye appreciate. Hicho ndo kitu pekee ambacho kingetosha. Anasema hawakupata hata shilingi 100 kutoka kwa Whozu, lakini walibless kwa sababu walikuwa wanamtengenezea msingi, na msingi ambao wamemtengenezea wanaamini hatoweza kulala njaa wala kukosa pa kulala. Sasa hii ni kauli ambayo watu wengi, kila mtu aliitafsiri kivyake, lakini wengi wamemsifia Fred Vunjabei pamoja na Frank Knows kwa kumruhusu Whozu aende tu bila kutoa kiasi chochote cha pesa, kwani wanaamini kijana bado anaendelea kujitafuta kwa namna fulani kimuziki ili aendelee kuwa sawa. Sasa Mwijaku ametoka huko alikotoka, anakuja kumfananisha, ameandika Mwambono. Sasa sijui alikuwa anamaanisha Mwambino ambaye kila siku anamsema kama Diamondplatnumz au ni nani alikuwa anamfananisha nao, lakini anauliza, je, ana moyo wa kama huo? Anaweza kufanya hivyo kama walivyofanya Fred Vunjabei pamoja na Frank Knows wa kumwacha msanii aende bila kutoa kiasi chochote cha pesa? Yani leo atoke akiwa free kabisa. Anyways, nitakuja kukusomea kile ambacho amekiandika Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Binto Jerry. Always nakuwa hapa kukupa updates za vile vinavyoendelea kwenye kiwanda cha burudani nchini Tanzania. Lakini siko peke yangu bana, niko na Silent Ocean. Hawa ndo simba wa bahari. Unataka mzigo wako kutoka pande tofauti tofauti za dunia, basi hii ndo cargo muhimu ambayo unatakiwa kuifikiria, kwa sababu hawa ndo simba wa bahari. Ukiambiwa simba ni mfalme, so hawa ndo wafalme wa bahari, wanasafirisha mizigo kwa usalama mkubwa sana. Na wale ambao wanachukua mizigo yao China, tunajua huu mwezi wa kwanza inakuwaga New Year kule China, makampuni mengi hayafanyi kazi, lakini baadhi ya kampuni zinafanya kazi. Na hawa simba wa bahari Silent Ocean, basi wao kupitia Kilimanjaro Cargo, basi Kilimanjaro Star Cargo wanasafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Make sure una waconsider wao kama unataka kufanya usafirishaji wa bidhaa zako, kwa sababu wao ndo simba wa bahari. Niko nao hapa, lakini pia niko na Webline Computers. Hawa wanahakikisha kwamba wewe unapata kile kilicho bora kupitia wao, kwa sababu wana laptops nzuri sana, wana kompyuta nzuri sana pamoja na accessories zake. So make sure una consider wao kwa sababu wana vitu vingi sana ambavyo watakupa kama ofa kama ukifanya manunuzi nao. So niko nao hapa katika kuhakikisha nakupa hili ambalo nakupatia sasa hivi. Sasa Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika hivi: ushujaa wa Vunjabei na Frank Knows unaweza kuufanya Mwambono? Ndio maana nasema kila siku yapo ya kujifunza kwa hawa vijana, kwani mfano mwema. Nafikiri alitaka kuandika kwani ni mfano mwema. Whozu anatoka Too Much Money bila kulipa gharama zozote, na wakati huo Too Much Money waliwekeza zaidi ya milioni 800 kwake. Leo anatoka akiwa free. Mwambino anasema fata nyayo unapoona saidia vijana. Anasema unaposaidia vijana huna haja ya kuwalipisha. Viva Too Much Money. Anaandika TMM kwa maana ya Too Much Money. Anasema viva Too Much Money, nyinyi wazalendo kwa vijana. Alafu kwenye caption ameandika all the best Whozu, much respect kwa Frank Knows na Fred Vunjabei. Anasema mmeuheshimisha muziki wa Bongo Fleva, ibueni vipaji vipya. Nimeona comments za watu wengi sana. Wengine wanasifia kile alichokiandika, wengine wanaponda kile alichokiandika. All in all, haya ni mawazo ya Mwijaku, haupaswi ya criticize mawazo ya mwingine. Zaidi zaidi na wewe utoe mawazo yako ambayo unayaona yako bora zaidi. Lakini mimi naweza nikakuuliza wewe, unahisi kile alichokiandika Mwijaku kiko sawa au hakiko sawa? Drop your comment and bye bye.